Shalom mpendwa mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Tunashukuru sana kupokea wageni wetu ambao wametutembelea katika jiji la Dar es Salaam. Hapa ni kwa sababu ya kusherehekea miaka 17 ya kanisa letu. Tuna sherehe kubwa ya siku tatu kuanzia Ijumaa hii ya tarehe 1, tarehe 2 na Jumapili ya tarehe 3. Watu wote wa Dar es Salaam tunawakaribisha kabisa, na kabla sijakaribisha wageni wetu, pia nina rafiki yangu wa kipekee kabisa ambaye amenishindikisha kuwapokea wageni, anaitwa Nabii Elisha Mulire. Kwanza atusalimie, alafu ndio nilete wageni ambao nimewapokea hapa airport. Nabii Elisha Mulire, karibia hapo kidogo.
Sawa. Wapendwa watazamaji, mahali popote mlipo, tunawakaribisha katika tukio hili la kihistoria ambalo linatokea Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, manabii wawili wakubwa duniani kutua katika nchi moja, na haijawahi tokea hapa Tanzania. Kwa hivi jiandae na usikose, na tumeanza kuanzia kesho, na uje na ndugu yako na usikose, na ukija utarajie kupokea. Hujamsikia Bishop Dr. Innocent Rugagi, hujamsikia bado Dr. Lucy Natasha. Jiandae, utaona yale Mungu atatenda. Get ready for this. Tunamshukuru Dr. Peter Nyaga kwa kazi nzuri anayoifanya na kusababisha mkutano uweze kufanyika. God bless you. Get ready for this. Amen.
Amen. Na baada yake nitakuletea Reverend Lucy Natasha. Karibu sana Bishop. Tanzania wanashukuru sana kwa kuingia hapa Tanzania. Karibu uongee na Watanzania.
Ninashukuru Mungu na kuchukua nafasi hii ya kumshukuru kwa kipekee aliyetualika Apostle Dr. Peter Nyaga, na tumewasili hapa jijini la Dar es Salaam. Asante sana kwa mapokezi. Ninajua kama maisha ya mtu haitakuwa kama vile ilivyo, na ninakuja na mtumishi wa Mungu pia ambaye is a oracle, a powerful lady kihistoria, ambaye tuko pamoja na maisha ya wamama wadada, watajua yote yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
So asante kwa mapokezi na kwa hii sherehe kubwa ambayo inaenda kukua kuanzia Ijumaa hadi Jumapili. Ninajua itakuwa isiyo ya kawaida. Watu kufika Tanzania ni maisha ya mtu ambaye inaenda kubadilika na haitakuwa vile ilivyo. Tunasema asante sana kwa mwenyeji aliyetupokea Apostle Dr. Peter Nyaga. Asante sana.
Asante sana. Na tunashukuru tena kupata nafasi ya kumleta tena nabii mwanamke, Oracle of God, Reverend Lucy Natasha, ambaye sio mara ya kwanza kuwa Tanzania.
Yeah.
Mwaka jana alikuwa hapa na tena amerudi kabla ya mwisho wa mwaka, na najua kwamba kitaeleweka. Reverend Lucy Natasha, karibu sana Dar es Salaam.
Yes.
Dar es Salaam inakusubiri.
Asante sana. Asante sana mtume wa urejesho.
Ongea na watazamaji.
Amen. Ningetaka kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru kwa sababu ya mapokezi ya siku ya leo. Ndiyo tumefika hapa Dar es Salaam, Tanzania, na mwaka huu hii ndio mara ya kwanza kurudi kufika Dar es Salaam tena mwaka huu wa 2024, na tumekuja kwa ajili ya kongamano kubwa, na kongamano hili ni kongamano la watu wa dhehebu zote wanakaribishwa. Mkutano huu ni mkutano ambao utabadilisha maisha yako pale RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Kumbuka, wakati Mungu anapotuma nabii, anatuma nabii kwa ajili ya faida yako. A prophet comes to profit you. A prophet comes to accelerate your destiny. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote na watu wa dhehebu zote. Chochote ambacho unaamini Mungu akufanyie, hii ni kongamano ya kumiliki na kutawala, ni kongamano ya uponyaji, na vile vile Naunganika pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye pia ametoka Rwanda, ametua pia dakika hii, Bishop Innocent Rugagi, na namshukuru mwenyeji wetu Apostle Dr. Peter Nyaga pamoja na Apostle Elisha Muliri kwa kutupokea siku ya leo. Watanzania wote mjiandae, tunamaliza mwaka huu na ushuhuda.
Yes.
Tumekuja kuachilia neema na upako ambayo itakupeleka kiwango kingine. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wafanyabiashara wote, wanandoa wote, wote wanaoamini Mungu awapatie kibali, na wote ambao wanataka neema ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Tumetumika kwa nchi zaidi ya 50 ulimwengu na duniani kote, na tumekuja kuambia Watanzania wakati umefika wa kutumikia Mungu, na kwa hivyo nyote mnakaribishwa. Mungu awabariki sana, na pia tumpongeze Mama Samia Suluhu kwa sababu ya kualika Afrika yote hapa na kufanya sisi hata wa hapa nchi jirani tunajisikia tuko nyumbani tukifika Tanzania. Kwa hivyo Mama Samia, tunakupenda, na kama mwanamke tunajivunia wewe sana. Na wanawake wote wa Tanzania mjitambue na tufuate ile mfano ya Mama Samia Suluhu. Mbarikiwe sana wa Tanzania, tunawapenda na tunategemea kuwaona kwenye hii kongamano RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. I see your face, I see your case. I see your case. I prophesy. God bless you.
Amen, amen, amen. RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe hapa Dar es Salaam. Zitakuwa ni siku tatu za kihistoria, na tutaombea taifa la Tanzania, tutaombea East Africa Community, lakini pia tutaombea mwili wa Kristo. Kwa hivyo wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam, kanisa letu linapatikana Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Kongamano hili lina siku tatu, na Jumapili pia tutatoa misaada. Hawa ni marafiki zangu na wamekuja kunisaidia kushukuru Mungu kwa miaka 17. Tutasaidia ndugu zetu maarubino, tutasaidia wajane, vikongwe zaidi ya 1000 katika kongamano hili. Tunatoa mitaji ya biashara pamoja na misaada mbalimbali. Usimisi hii, yani usikose hii RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Usikose hapo. Amen.
Amen.
And clear. Sema mimi jambo la kupandisha pale.
Huyu jamaa mimi namjua, mimi si nisha coordinate kazi yake. Yaani huyu anakupa hela lakini yeye anakutokea.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia kibali hiki ndani ya taifa la Tanzania kupokea ugeni mkubwa kwa mara ya kwanza. Tumepokea manabii kutoka East Africa, tuna nabii kutoka Kenya, tuna nabii kutoka Rwanda na pia sisi wenyeji. Niseme ya kwamba ni kongamano kubwa kabisa la siku tatu hapa jiji la Dar es Salaam ambao linaanza Ijumaa ya tarehe 1 saa 6, Ijumamosi ya tarehe 2 saa 6 kuendelea, na Jumapili ni saa 2 asubuhi na kuendelea ndani ya kanisa la RGC Miracle Center. Lakini pia ninahitaji watumishi wa Mungu watusalimie na watuambie wa Tanzania na wasio wa Tanzania, East Africa. Kongamano hili litakuwa live mataifa yote ya Afrika. Watuambie ya kwamba Watanzania wategemee nini. Tuanze na Bishop Rugagi kutoka pale Rwanda, atuambie Watanzania wana kiu kusikia kutokea Rwanda, wategemee nini katika kongamano hili. Karibu sana mtumishi wa
Mtumishi wa Mungu Apostle Dr. Peter Nyaga na wote wanaotufuata saa hii leo, kesho, Watanzania watarajie kuona matokeo yasiyo ya kawaida. Mahali popote watumishi wa Mungu walikanyangisha nyayo zao, maisha ya watu ilibadilika.
Yes. Yes.
Na ninajua ya kwamba imani pasipo matendo ni bure, lakini imani pamoja na matendo ni nguvu, na tuna uhakika ya kwamba kuna matendo ambayo yanaenda kutokea yasiyo ya kawaida. Njoni uyaone na utayaona peke yako, na utakuwa mshahidi wa kila jambo itakayotokea kuanzia kesho. Ninawaalika nyote, na tunaiombea Tanzania iwe na amani, tunaiombea East Africa iwe na amani, Na ninajua ya kwamba umoja na maombi yatafanya mambo makubwa. Mungu aibariki Tanzania na Mungu aibariki East Africa Community. Mubarikiwe sana. Rwanda tunawapenda. Karibuni Rwanda. Come and visit Rwanda.
Amen.
God bless you.
Mungu anamtumia kwa viwango vya juu Dr. Lucy Natasha. Ninahitaji atuambie Dr. wa Tanzania wategemee kitu gani katika msimu huu, tukijua kwamba ni mwisho wa mwaka na kongamano ni tarehe 1 mpaka tarehe 3. Wewe ni nabii, una jicho la kinabii. Ni kitu gani kinaenda kutokea katika ndani ya taifa hili la Tanzania? Karibu sana.
Amen, amen. Nishukuru tena kwa sababu ya upendo na kwa kutukaribisha Tanzania tena. Yaani wakati tu tumetua hapa tukafika, tumesikia anga imefunguka na kuna kitu cha utofauti ambacho kinaenda kutokea kwa hizi siku tatu. Zitakuwa ni siku tatu za kihistoria. Na kwenye hizi siku tatu ninakaribisha watu wa dhehebu zote, kwa sababu kile kitu ambacho Mungu anaenda kufanya si kwa sababu ya mtu mmoja, ni kwa ajili ya taifa lote. Na ndiposa tumesema pia tutakuwa na maombi maalum ya kuombea nchi hii ya Tanzania, kuombea East African Community ili peace iendelee kuprevail within the East African Community, pamoja tukimwombea rais anayeongoza nchi hii ambayo tunampenda na kama wanawake tunajivunia Mama Samia Suluhu, na vile vile ameweza kukaribisha people from different nations in Africa, and we give God the glory. So we are going to have a special day tukiombea nchi ya Tanzania na East Africa, kwa sababu sote sisi ni ndugu pamoja. Alafu siku ya Jumapili vile vile tutakuwa na ibada maalum kwa sababu ya kubariki wajane, kubariki albino na wasiojiweza. Tutatoa misaada kwa watu zaidi ya 2,000. Tutatoa mitaji ya biashara, economic empowerment. We want to spread the love of Christ through giving. We are here also together with to support our host Apostle Peter Nyaga, together with the guest Bishop Dr. Innocent Rugagi, also to be a blessing to those that need business capital, those that are in need, those that are going through difficult times during these hard economic times. Na vile vile we ni mfanyabiashara, mwanandoa, we ni mfanyakazi, wewe ni mtumishi wa Mungu, ama una wito ndani yako, njoo upokee unabii wako. Tutakuwa na maombezi ya mtu mmoja mmoja, kutakuwa na uponyaji, kutakuwa na kukombolewa. Kwa hivyo jiandae na wakaribisha marafiki zako wote. Hii ni kongamano ya siku tatu na kosa kwa hasara yako mwenyewe. Nikimalizia, kumbuka unaweza ukaipata baraka na pia unaweza ukaikosa. Kwa hivyo usikose nafasi hii. Hizi siku tatu zimeandaliwa kwa ajili yako, na kama nilivyosema, Mungu ameniita kwenye ofisi ya kinabii. Kwa hivyo kwenye hii kongamano nitatabiri. I see your face, I see your case, I see your case, I prophesy. Watanzania, hii si ya kukosa. Mbarikiwe sana.
Amen. Mpendwa mtazamaji, kabla hatujamaliza, ninahitaji nikaribishe Nabii Elisha Muliri atamke neno la baraka kama nabii ndani ya taifa la Tanzania. Kabla sijamalizia neno la mwisho, tamka neno kwa Watanzania. Na wewe ni mmoja wa watu watanena katika kongamano, na wewe unawaambiaje? Ni kitu gani kitatokea? Karibu.
Nchi imebarikiwa, na utajua nchi imebarikiwa wakati naruhusu habari njema kutangazwa. Kwanza, Mungu ambariki rais wetu wa nchi yetu ya Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Pia Watanzania wote naomba muwe na matarajio makubwa kwa mkutano huu, kwa sababu unaweza elewa kwamba watu ambao watahubiri kwenye mkutano huu sio watu wa kawaida. Ni watu ambao Mungu ameweka kando kwa ajili ya mapinduzi ya ulimwengu, kwa ajili ya wokovu wa kizazi hiki. Tunaye prophetess the Oracle Lucy Natasha ambaye mmemuona kila mahali duniani kote, wanampokea kama rais. Na tunaye Dr. Bishop Innocent Rugagi ambaye ni mhubiri, ametingiza Amerika, Canada na maeneo yale yote, na tuko naye hapa.
Yes.
Na kwenye mkutano huu usikose kualika watu.
Utabarikiwa kwa njia zote, kiroho na kimwili utabarikiwa. Na tutakuwepo pia pamoja na mwenyeji wa mkutano huu ambaye ni Dr. Peter Nyaga. Huyu mtu ni mtu ambaye sio wa kawaida, ni mtu ambaye ana moyo mkubwa na anatengeneza kazi ya Mungu kwa njia sio ya kawaida. Dr. Peter Nyaga Mungu anamtumia kwa ufungulivu sana, na tutahubiri sote kwenye mkutano huu. Tunakukaribisha, usikose. Njoo kwa matarajio makubwa na Mungu atazungumza na wewe. Bye bye.
Hakikisha usikose. Kumbuka manabii wanne kutabiri katika madhabahu moja. Hii haijawahi tokea ndani ya jiji la Dar es Salaam. What God can do, no man can do.
No man can do.
Mungu awabariki sana.
Oya, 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 oya.
Nilijua tu, yani hao na watu nilijua tu.
Ona hii mama.